Wad'u ila sabili rabbika, nalingania kwenye njia ya Mola wako, bitibiani walhikami, kwa ubainifu na hikma. Wewe fuatishie ilmu amali, kwa maana unaposoma basi ifanyie kazi yale unayosoma na lingania kwenye njia ya Mola wako kwa ilmu na amali na ad-da'wa, misingi ya kwanza usome kisha ufanyie amali katika kusoma, kadhalika ulinganie kwenye njia ya Mola wako. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Umefahamu? Wasbir ala lahiqin min fitnatin wa adha fihi, nafanya subra kumsubiria yule mwenye kutia fitna na udhia ndani yake. Maana kuna watu wamekaa kwa lengo hilo, wataka kuudhi, labda wafanya da'wa, wasoma au wafundisha, au wafanya da'wa walingania watu, yeye anakufuatishia na udhia, tia maneno ya kukuudhi, ya kurudisha nyuma, kukatisha tamaa kwamba hujafanya kitu. Hamna kitu bwana. Kwanza kadha kadha kadha, hata kulitibua lile ulilofanya. Sasa kuna watu wengine kwa kuwa hawana subra, wakishaambiwa maneno basi yale maneno tayari yanamrudisha nyuma, hataki tena, basi kama ndio hivyo watu wenyewe wasema hivi, mimi basi. Kama ni kusoma ataacha, kama kusomesha ataacha, kama ni dawa ataacha, kwa sababu kuna watu wasema wanampiga vita. Sasa mtu aliyesimama sawa sawa hayuko namna hiyo. Fanya sabr, subiri. Na wewe huwezi kusalimika na ndimi za watu. Hakusalimika Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakusalimika masahaba zake, utasalimika wewe kwa lipi ulikuwa nalo mpaka usalimike? Kwa hiyo talibul ilm watakiwa uwe na thabati, uwe na sabr. Isbir ala ma yulhiquk ithra ad-da'wati ila Allah min fitnatin wa adha, subiri juu ya yale yanayokupata wewe katika da'wa au baada ya da'wa unapolingania kwa Allah katika adha na fitna, kama mitume walivyokuwa, kama anavyosema hapo Sheikh rahimahullahu ta'ala. Anasemaje? Anasema wa fi rusuli dhikra, na kwa mitume kuna mauidha, kwa mitume kuna dhikra, kuna kumbukumbu, kuna mauidha. Faqtadih bihim, basi wafuate wao. Kwa hiyo fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, fanya subra. Na watu walikuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Allah akamwambia isbir ala ma yaqulun, subiri juu ya yale ambayo wanayasema. Si maneno yanaumiza na udhi, wewe yafanyie subra, yapuuze. Ukiyapuuza yale maneno wanayozungumza wewe ili wao wewe uudhike, yatawaumiza wao zaidi sasa, kwa sababu wewe umeyafanyia subra. Wao lengo lao wataka wewe ulalamike, uonekane kwamba yamekuingia, yamekuuma. Sasa kama mtu amezungumza maneno mabaya, maneno mazito dhidi yako, alafu wewe waona kawaida tu, unatazama wala hujasema kitu, sasa yamuumiza yeye mwenyewe. Mbona hivi, mbona hivi? Maneno yanamtafuna mwenyewe. Kwa hiyo wewe kuwa na subra, umefahamu? Kwa hiyo kuwa na subra, ikiwa ni mtu anastahili kujibiwa au kuambiwa, basi utamjibu kwa misingi ya sawa sawa. Hastahiki, puuze, a'rid anhu wa a'rid 'anil jahilin, wapuuze wajinga. Kwa hiyo ukishapuuza namna hiyo, khalas, maisha yako katika ilmu yatafanikiwa, katika da'wa, katika ilmu, katika taalim, katika da'wa. Fanya subra.